Alright, nataka nikupe sababu, mfululizo wa sababu kwa nini ni muhimu kujikubali. Sababu kubwa kabisa ya kwanza ni kwa sababu hata usipojikubali huwezi kuwa katika namna nyingine zaidi ya vile ambavyo umeumbwa. Unaweza ukachelewa kujikubali, ukashindwa kufaidika na faida au matokeo ya kujikubali, lakini ukijikataa haimaanishi kwamba yale ulionayo ndani yanaweza yakabadilika na kuwa kitu kingine. No, yatakuwa yamefukiwa tu, kama vile ukiichukua tanzanite na ukaitupa jalalani au kwenye maji au kwenye matope, haiwezi kubadilika kuwa kokoto, itabakia kuwa tanzanite, isipokuwa iko tu eneo chafu. Dawa yake ni kuitoa kwenye eneo chafu na kuisafisha na kuitumia. The same thing to you. Kujikubali ni msingi wa kupiga hatua ya kufanya mambo ambayo ulikuwa hata hujawahi kuwaza kuyafanya. Anayetufanya tujikubali ni Mungu. Kwa baada ya kumkubali Mungu, unajikubali na wewe, unawakubali na watu wanaokuzunguka. Lishike hili katika sababu hii ya kwanza. Hata usipojikubali, hauwezi ukabadilisha ule utajiri na nguvu na thamani na maana uliowekewa ndani na Mungu, isipokuwa unaweza ukachelewa kupiga hatua nyingine za maana kwenye maisha kwa sababu haujajikubali. Jikubali katika Mungu, fichuka.